Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ya Simba Day, siku muhimu sana kwa mashabiki wa Simba kuja kuona kikosi ambacho kinaendelea kuwapa mafanikio msimu ambao unaofuata 2023 2024. Na tunafahamu mwenyeji Simba kwenye siku ya Simba Day amemwalika mgeni ambaye atacheza naye mechi hii ya kirafiki. Ni klabu kutoka pale Zambia inafahamika kwa jina la Power Dynamos ambao wamewasili Tanzania na tayari wako hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kujiandaa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo wa kesho utaochezwa hapa Benjamin Mkapa. Na tumeshasikia press conference ya waandishi wa habari pamoja na mabenchi ya ufundi, kocha na mchezaji mmoja akiwakilisha wachezaji wenzake wakiongelea. Tumeona kwa upande wa Power Dynamos wamesema wao hawatishwi na ile atmosphere ya uwanja. Tunafahamu Simba watajaza uwanja kwa sababu siku tatu kabla ya mechi tayari Simba viingilio vile ambavyo wamevipanga kwenye mzunguko VIP vyote vimelipiwa, yani tunaweza kusema tayari tiketi zimeisha. Kwa hiyo uwanja huu ambapo tunauona hivi sasa inawezekana ukaona picha ya kawaida sana, lakini kesho inaenda kuwa sehemu nyingine kabisa. Hapa nyekundu na nyeupe ndiyo rangi ambayo itatawala kwa asilimia kubwa, mashabiki watakuwa ni wengi. Kwa hiyo benchi la ufundi la Power Dynamos wanasema wao, lakini pia wachezaji hawaendi kubabaishwa na ile atmosphere ya hapa Benjamin Mkapa. Wao watacheza kwa nafasi yao na kuhakikisha wanapata kile ambacho wanajiandaa nacho, aidha ushindi, aidha vyovyote vile ambavyo itavyotokea, lakini asilimia kubwa wao wanataka ushindi katika mechi hii ya kesho. Sasa hao unawaona mbele yangu au mbele yako kwenye macho yako kupitia J&R Mtita TV, hao ni Power Dynamos, timu kutoka pale Zambia, ikiwa imekuja na wachezaji kadhaa, wachezaji ambao wanaenda kuvaana kesho na Simba Sports Club kwenye mchezo wa kirafiki, na matukio yote tutakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kesho kuanzia mapema sana, tutakuletea matukio yote ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Tunafahamu Simba Sports Club chao kwa msimu huu ni kikosi ambacho bora wakiamini kinaenda kuwapa mafanikio, tukiona maingizo mapya mengi ambayo yanaenda kuwapa mafanikio, lakini pia tukiona ameweka kambi kule nchini Uturuki. Kesho ndio itakuwa siku ambayo wana Simba wanakuja kuiona timu yao kwa mara ya kwanza tangu ambapo ilikuwa ikitangazwa mchezaji mmoja mmoja wa 2023 2024. Kesho ndio kitu ambacho wanakuja kukiona hapa Benjamin Mkapa akivana na vigogo hapa wa Zambia. Na tunafahamu watu wamekuwa wakipenda sana kuona wachezaji wao ambao wamesajiliwa. Tukiona kwa upande wa Simba pale nchini Cameroon, Che Fondoh Malone akiwa leo pia ameongozana na mwalimu Roberto Oliveira kwenye mkutano wa waandishi wa habari, yani kabla ya mechi alielea yeye mategemeo yake nini kesho ambacho atakifanya, moja kati ya wachezaji wa kigeni lakini pia wachezaji wapya ambao wanajiunga na Simba Sports Club kuhakikisha wanawapa furaha, lakini pia kutengeneza ule uaminifu mkubwa ambao tayari walikuwa mashabiki wako nao na kuimarisha ya kesho, kwamba kuimarisha ule uaminifu kwa sababu wanaamini ni wachezaji wazuri ambao wote wamesajiliwa. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine wakina Kramo, wakina Onana, lakini pia tunamuona Fabrice Ngoma ambaye amesajiliwa na amekuwa gumzo sana. Kurudi kwa Luismiquissone kesho kutaonekana hapa kama aliomba. Lakini pia tukiangalia baadhi ya wachezaji wazao wakina Duchu ambao pia wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba. Lakini surprise kubwa siku ya kesho ni kuhusu golikipa wa Simba. Ndio kitu ambacho msemaji wa Simba amekuwa akituambia kabla ya Simba Day, golikipa wataenda kuwa naye tayari. Kwa hiyo siku ya kesho inaweza kuwa surprise kubwa kumtambulisha golikipa baada ya kuachana naye, waliachana naye kule kule kwenye pre baada ni amekuwa na majeraha. Tizi linaendelea hapo, mwalimu na kikosi chake akiwa anapigisha tizi kwenye Mkapa jioni ya leo kuhakikisha wachezaji wanakuwa fiti, lakini pia kwenda kupumzika kwa ajili ya kesho, mchezo ambao utachezwa hapa Benjamin Mkapa. Burudani mbalimbali ndio kitu ambacho kitakuwa kinatawala Lakini mbali na hapo, ambao utauchezwa hapo utakuwa ni mpira ambao kwa mara ya kwanza kwenye macho ya Watanzania wataenda kuona kikosi chao Simba Sports Club, vile mpira wao ambao wanaenda kuboresha kutokana na msimu ambao umepita. Tumeona Simba akimaliza kwenye nafasi ya pili, lakini ndio timu wachezaji ambao wamewasajili ni wachezaji ambao pia kwenye nafasi ya ushambuliaji ndio ambao wako wengi. Mwalimu Robertinho msimu uliopita 21 2022 2022 2023 ame 2024 mwenyewe akiwepo, amekuwa na wachezaji wengine, inawezekana ikawa ni chaguo lake. Kwa kesho tunaenda kuona ule mpira wa Robertinho. Kitu kikubwa ambacho Robertinho ameongea akiwa na waandishi wa habari leo kwenye press conference pale Seascape Hotel, amezungumzia kuhusu mashabiki wanavyojitoa kwa ajili ya timu yao. Kutokana na siku tatu kabla tumeona Simba wakiwa tayari wamejaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ile full house ambayo ilikuwa ikisemekana kwenda kuvunja rekodi ya msimu uliopita, ndio kitu ambacho kinaonekana. Kwa amewapongeza na amesema kwamba kwake yeye anaona kama yuko nyumbani. Kwa hiyo second home ni Tanzania. Kutokana na Brazil watu wanapenda sana mpira, wanapenda music, kwa hiyo kitu pia amekikuta hapa Tanzania. Kwa hiyo kesho anaahidi kila Mtanzania, mbali na shabiki wa Simba, kila Mtanzania ambaye atahudhuria hapa Benjamin Mkapa ataenda kupata burudani ambayo Simba wanaenda kuitoa. Agizo au angalizo ambalo limetolewa siku ya kesho ni kuhusu ambaye hana ticket kuto kufika kabisa hapa Benjamin Mkapa kutokana na uwanja tayari umejaa. Hivyo kama utakuja hapa na utakuwa unazagazagaa nje, utakuwa unachukuliwa kinamna nyingine kutokana na tiketi zimekwisha na polisi watafanya kazi yake au watafanya kazi. Kwa Benjamin Mkapa kwa muonekano hivi ambao tunaona sasa hivi ndio muonekano halisi, lakini kesho kutakuwa na muonekano tofauti na huu ambao unauona hapa kupitia J&R Mtita TV. Mimi ni Wali. Pointi ya msingi, fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, yani mabingwa wa kuuza viwanja, matajiri wa viwanja wanapatikana Kigamboni. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Pengo Auto, udhamini mkubwa sana na KDK. Bila kusahau pia tunapewa udhamini na sasa nikupe habari nzuri JSM Real Estate, ambao hawa wana miradi pamoja na Vikindu kule Mkuranga pale Geza Ulole, viwanja kwa bei nafuu kabisa, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Mbali na hapo wana mradi pale Kigamboni Cheka. Sasa pale Kigamboni Cheka siku ya mita moja ni kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Pia wana mradi 20 za Kitanzania. Vikindu Mkuranga pia wana mradi pale siku ya mita moja kwa 5,000 tu. Wai leo ili ujipatie kiwanja, na tunafahamu viwanja ni tunaweza kusema kitu ambacho kinapanda inakuwa inazidi kila siku. Kwa hiyo ukijipatia mapema basi utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Viwanja vyao vinapatikana kwenye maeneo mazuri kabisa ambayo amepimwa, huduma zote za kijamii zinapatikana. Mimi kutoka Benjamin Mkapa sina la ziada, ni kuachia hapa uangalie mazoezi ya Dynamo kutoka pale Zambia, ambao hawa amekuja kuharibu shughuli ya wekundu wa Msimbazi wenyewe. Msimbazi kesho atajiteteaje? Basi tuendelee kuwa pamoja. Niko na mwenzangu Mariam Tonge, kila kitu kipo under control.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.